Yule wa Kitimtim tunafahamu ni moja kati ya watu maarufu sana hivi sasa Tanzania. Watu wamemfollow sana kwenye mitandao yake ya kijamii, wanafuatilia kwa ukaribu sana, lakini amekuwa na ukaribu, yani ukaribu umeongezeka kati yake yeye na Nandy. Mimi nimemshuhudia hata tulivyokuwa tunazunguka kwenye Nandy Festival mikoani, sehemu kama Dodoma alikuwepo na sehemu zingine nyingi tu alikuwepo. Yani ukimwona Nandy unamuona Pili wa Kitimtim. Mimi nataka nijue kwako kwanza, Pili mwenyewe uweze kutuambia hapa leo kwenye Clouds ya Clouds TV, ujirani wenu unasababishwa na nini hasa? Ni masuala ya kibiashara ama kuna kingine cha ziada ambacho sio huenda tukifahamu, Pili?
Amna, mimi na yeye ni marafiki muda mrefu, lakini kwenye kuja kuna vitu ambavyo tunasapotiana kwa sababu hata yeye kuna vitu ananisupport. So kama leo anafanya kitu kikubwa, kwa hiyo sio mbaya kumsupport mwanamke mwenzangu.
Lakini so hamna issues zote za kibiashara labda.
Zipo, lakini unajua hatuwezi tukaanza kusema sema ovyo, sio tukapigwa majini bure, lakini tuna urafiki wetu. Urafiki wetu ni wa benefit. Sio kwamba tunakuwa marafiki tunapiga story, hatuna vitu vya kufanya, tunavyo. Lakini as long as Mwenyezi Mungu anatuweka hai, ambavyo vitafaa kuonekana basi vitaonekana.
Swala la kuonekana na gari, leo kaingia na gari yake. Watu watahoji ni yake kweli ama kakodisha? Wewe ni rafiki yake, tuambie.
Jamani, kanunua cash. Kanunua hiyo gari hajaongwa, kanunua. Na sijui ni kwa sababu gani watu wanaona mtu akishafanya kitu cha maendeleo ndo rumors zinaamka kwamba kahongwa, sijui sio yake. Kama kuhongwa ni rahisi, hebu fanya wewe. Hongwa tu hata kirikuu basi, hata guta sawa, hata zile baiskeli za Phoenix, if it's easy kuhongwa, lakini kanunua kabisa. Mimi sio muongo, kanunua kabisa, kanunua keshi, tena keshi.
Bei gani? Bei gani?
Hela zilikuwa hivyo nyingi kwa kweli, ila siwezi nikasema sasa ni bei gani. Yeye ndo anatakiwa aseme
Sasa kwa sababu tunafahamu ni mwaka 2012 kama sikosei, linafika kama milioni 70 na ngapi.
zaidi. Zaidi. Ni zaidi.
Ni matunda ya Nandy Festival, yeye akikwambia kama shoga yake.
Yeah, na biashara zake nyingine. As kama mnavyoona lately alikuwa anafanya festival yake. So yeah, ni naweza nikasema ni mapato yake ya mziki, kwa sababu tunajua biashara yake kubwa ni mziki na mziki ndio unamweka mjini. So ni kipato cha mziki wake.
Sawa, wewe anakuinspire. Gari yako ya ndoto zako ni ipi ambayo nawe unatamani siku moja ukalie?
Kwa kweli mimi hapa ni Discover.
Nyama kabisa.
Mimi ni Discover.
Sasa unatumia gari gani?
Harrier. Ila nimeichoka maana sasa hivi kila mtu mjini ana Harrier. Kwa hiyo
Na umenunua kwa hela zako au na wewe kidogo umepewa?
we mimi sijaongwa gari. Hakuna mwanaume yoyote ambaye amenionga gari. Yaani wala sitotaka mwanaume aningonge gari. Ataishia tu kununulia simu tena pale nikitaka. Mambo ya gari hapana, tutanyanyasana, tutaanza kupasuana. Yes, kwa hiyo ni ya kwangu.
Ukisikia maneno ya unajipendekeza kwa Nandy si nini nini hivi hivi, yanakuathiri, yanakurudisha nyuma.
Mimi mwenyewe hata sijayaona. Kwa sababu mimi na Nandy urafiki wetu tumeanza muda, sema ndo vile hatukuwa tuna post. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeanza muda. Wewe utajua kwamba ni rafiki, mimi na Nandy ni marafiki pale unapotuona pa anakuja kwangu, mimi nakuja kwake, yani hivyo. Sema sasa hivi ndo tumeamua kupost. Hayo maneno sijayasikia. Na kwamba yakitokea hayaniathiri, hayajanigusa. Mimi kwenye kuhusu maneno kwa kweli ni uongo, kwa sababu bwana maneno yako mpaka kwenye majagi. Kwa hiyo maneno ya mtu mimi hayanishtui hata mshipa. Yeah.
Sawa, wewe tunajua unaigiza, Nandy ameingia kwenye kuigiza naye anacheza uba ile. Vipi kumconvince ucheze naye tamthilia moja hivi hata kichekesho fulani ama itakuwa shida?
Hapana, nitampiga nimuue. Hapana. Yaani nani kwa mfano awe kwenye kitimtimu? Hapana bwana, hizi karia bwana, kila mtu tumwachie upande wake. Kwenye kuchekesha bwana, kumchekesha mtu. Yeye akija atakuwa anacheka yeye. Alafu kama producer nitamfukuza kazi. Naweza nikaacha nikamzibua makofi. Kwa hiyo bora tu akae huko kwenye uba na mimi niendelee kwa kwenye mambo ya kitimtimu.
Sawa, neno la kumalizia kuhusiana na hiyo EP yake lakini pia na ile deal aliyopata.
Kwanza hongera zake sana. Kuna wasanii wengi wa kike wanajua kuimba. Wakiimba hapa maji yanaweza yakatoka huko baharini yakaja hapa. Lakini why yeye? Labda something extra, something special, unique and peculiar. So nimpongeze kwa sababu juhudi zake ndo zilizomfanya yuko hapa. Hilo namba moja. Namba pili sasa asirelax. Unajua sifa zikishakuwa nyingi, masifa yakawa mengi, madili yakawa mengi, anaweza akajisahau akarelax.
So mimi nitamwambia kama mwanamke mwenzangu asirelax. Hapa ndo aendelee sasa kukaza kuendelea mbele. Atoe nyimbo zake kali kama kali kali kali. Creativity ziwe nyingi hivyo hivyo, na alichokianzisha Nandy Festival yake iendelee, iwe ni kitu mwendelezo. Vingine I'm so proud of her.